Naam, hujambo na kusalimu salamu popote pale ulipo kutokea kwenye dawati la Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Huu ni wakati mwafaka kabisa tuelekee viwanjani kwenda kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kuchukua nafasi kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Karibu sana, tuanze kuzipakua taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari ulimwenguni. Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, imeendelea kujifua ikijiwinda na mchezo wa kuwania kufuzu kushiriki michuano ya CHAN, mchezo ambao watacheza dhidi ya Uganda katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Kocha wa Stars Kim Poulsen amesema mchezo wa Tanzania na Uganda siku zote huwa ni mgumu, lakini watapambana kuhakikisha wanafuzu kutokana na kikosi alichonacho pamoja na maandalizi wanayoendelea kuyafanya.
Is a team who play quite directly. They are aggressive. It will be a tough game because there's always tough games against Uganda. So I think there will be a physical aspect of the game. We have now 4 or 5 days to do our training, and we have a topic every day for the session. So today was defending we was looking at, and then we'll have a session for attacking and so on and so on. And I can see the players enjoy seeing each other again, and there are also some new faces, and they will quickly adapt into the family.
Na mlinda mlango nambari 1 wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Aishi Salum Manula amewatoa hofu wa Tanzania kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Uganda The Cranes watakapopepetana, na watapambana kuhakikisha wanapata ushindi katika mchezo wa kwanza kabla ya kwenda kwenye mchezo wa marudiano.
Tuko kwenye maandalizi kujiandaa na mchezo wetu unaofuata dhidi ya Uganda ambao tutakuwa na michezo miwili, lakini kwanza tunaanza nyumbani, ni mchezo ambao tunaamini utakuwa ni mchezo mgumu na ni mchezo wa ushindani. Kama tunavyofahamu, Uganda ni watu ambao tunafahamiana, wao wanatujua vizuri na sisi tunawajua vizuri. Kwa hiyo tunaamini utakuwa ni mchezo ambao mgumu na ni mchezo wa ushindani sana. Kwa hiyo kuanza kwetu maandalizi, tuna imani mwalimu atatuandaa vizuri kulingana na Uganda ambavyo wanavyowajua, lakini kwetu kama wachezaji nadhani pia ni wakati mwingine tena tunapata nafasi nyingine ya kuweza kuwakilisha nchi, kuitumikia nchi. Sasa ni wakati wetu pia wa sisi kuona namna gani tunaweza tukapambana ili kuhakikisha tunapata nafasi ya kwenda kushiriki CHAN. Ukiangalia mara ya mwisho tuliweza kushiriki mashindano haya. Kwa sasa ni wakati wetu pia kuonyesha kwamba tulienda sio kwa ajili ya kubahatisha, lakini tulienda kushiriki kwa sababu tuna uwezo na kama nchi basi tunahitaji kufuzu na kwenda kushiriki. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, na kwa upande wetu tunaendelea kufanya mazoezi kwa bidii kuhakikisha tunafanya kile ambacho kocha anataka tufanye ili kuhakikisha tunapata matokeo chanya nyumbani, lakini pia na ugenini pia.
Na mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye na mchezaji mkongwe wa Stara Baribari wana matumaini ya timu ya taifa ya Tanzania kuibuka na ushindi katika mchezo dhidi ya Uganda The Cranes.
Wamechaguliwa pia kama ni wachezaji bora miongoni mwa wachezaji wengi tulionao. Ni nafasi yao pia kuendelea kuthibitisha kuhusu ubora wao kwa kujituma na kupata matokeo mazuri zaidi, kwa sababu kama tunavyofahamu michezo ina fursa nyingi. Mosi, wao wenyewe pia kuendelea kutangaza kuhusu uwezo walio nao ambayo itawapa fursa hata ya kuweza kupata nafasi za kuchezea kwenye timu nyingine ambako wanaweza kupata pia kazi, kwa sababu michezo pia ni ajira. Na kwa upande wa washabiki ni waombe tujitokeze kwa wingi, tujitokeze kwa wingi kwa sababu washabiki wana sehemu kubwa na muhimu sana katika ushindi kwa wachezaji, kwa kuwapa mori, kuwaonyesha hiki tunachosema kwamba sisi tumewatanguliza wachezaji mbele, lakini mchezo huo tunacheza wote. Kwa hiyo tuwaombe washabiki, hasa wale ambao wako karibu na mahali ambapo mchezo utafanyika, kujitokeza kwa wingi ili kuwatia moyo na kuwashangilia wachezaji wetu.
Mpira unahitaji maelekezo kutoka kwa mwalimu, na wewe binafsi mchezaji unatakiwa uwe na vitu vya ziada ambavyo vitakufanya uje kuisaidia timu yako ya taifa. Mbinu za mwalimu zinapokuwa zimekwama, ni uwezo binafsi wa mchezaji unaweza kupelekea kupata matokeo. Timu ya taifa ni nzuri, Na Waganda na sisi si kwamba tunapishana sana, viwango vyao na vyetu viko sawa. Inachotakikana hapo ni wachezaji kujitambua namna gani waicheze hii mechi ambayo tunaanza nyumbani, pili tunakwenda kumaliza kwao. Nyumbani tutakuwa tushinde, baada ya kushinda tutajua Uganda tunaenda kufanya nini.
Naam, timu ya Yanga wakati huu wa mapumziko ya kalenda ya CAF imeendelea kujifua kujiandaa na michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika CAF ambayo itaanza kutimua vumbi mwezi ujao. Mkurugenzi wa mashindano wa Yanga Saad Kawemba amesema kikosi kimeendelea kujifua kwani ligi itakapokuwa inarejea watakuwa na ratiba ngumu ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na michuano ya kimataifa.
Timu yetu kwenye inaanza game na Azam tarehe 6, lakini tarehe 6 mpaka tarehe 17 ni siku 11. Timu yetu itakuwa na michezo minne ndani ya siku 11. Kwa hiyo utaona namna gani tunatafuta uwezekano energy ya wachezaji wetu. Kwa hiyo hapa katikati wakiweza kupata muda mzuri wa kupumzika, maana yake ni kwamba watakuwa na energy ya kucheza hizo game 4 ndani ya siku 11. Tuna game na Azam tarehe 6, tuna game na ya Champions League tarehe 10, tuna game ya Mtibwa tarehe 13, tuna game na Champions League ya marudiano tarehe 17. Kwa hiyo tarehe 6 mpaka 17 game 4, na zote zina umuhimu. Game mbili za ligi ambazo tunahitaji kutetea ubingwa wetu, it's a must win game. Tuna game za Champions League ambako ndiko washabiki wetu wanakutamani zaidi, na sisi Yanga tunakutamani kwa sababu ni raundi ya kwanza, tunahitaji kwenda raundi ya pili, tunahitaji kuendelea na mashindano hayo.
Naam, kwa upande mwingine Kawemba amekwenda mbali zaidi na kugusia suala la usajili ambalo mashabiki na wadau mbalimbali wa soka nchini wanatamani kujua kuwa Yanga wakati huu ambao dirisha la usajili halijafungwa, je, wana mpango wa kuongeza wachezaji wapya au tayari washafunga usajili wao kwa msimu huu?
Kwa maana ya usajili ni kwamba nafasi zipo, hatuwezi kusema tumefunga, dirisha liko wazi, nafasi zipo. Tumesajili wachezaji 28, 27 to be specific, na moja kwa 28. Kwa hiyo tuna nafasi ya kutosha, kwa sababu kanuni inataka sasa hivi kutokana na issue ya COVID ni kwamba namba iliongezeka na mpaka wachezaji 40. Sasa kwenye wachezaji 40 tuna wachezaji 20 na means kwamba tuna nafasi kubwa sana ya kuongeza wachezaji, lakini hayo yote yanategemea na matakwa ya mwalimu. Tumecheza mechi tatu, mwalimu hajatuambia specific kwamba anahitaji kuziba gap wapi na kuongeza nani, lakini mwalimu anayo nafasi. Usajili wa sasa hivi ni usajili wa kielektronic, hata kibaki saa moja unaweza ukasajili mchezaji. Kwa hiyo tusiseme kwamba tumemaliza hatufanyi, ila kwa maana ya wale ambao tuliwahitaji mwanzoni wote walipatikana na wote tunao na wote tumewasajili na wote wanacheza. Hakuna mchezaji hata mmoja ambaye yuko kwenye process ya usajili hajakamilisha ndio maana hachezi. Wote tuliwasajili wako uwanjani wanacheza mpira. Kwa hiyo mwalimu akiona wapi ambapo anahitaji kuziba gap na akasema ka pinpoint X hatujafunga, tutakwenda sokoni na tutaleta mtu.
Naam, wakati timu ya Yanga ikifanya mazoezi ya gym katika viwanja vya Gymkhana hapa Dar es Salaam, beki wa kulia wa klabu hiyo Djuma Shaban amesema haikuwa rahisi kucheza michezo miwili ya ligi kuu ugenini na kupata alama 6. Djuma Shaban ameyasema hayo wakati akifanya mahojiano na mshambuliaji wa Yanga Heritier Ebeneza Makambo.
Omoni ndeni ba match mibale eleki, Yanga abeti deux match libanda, azwi 6 points. Impression na eza nini par rapport ya deux match oyo bauti obeta libanda? Unaonaje Yanga amecheza mechi mbili mfululizo ugenini na amepata alama pointi 6? Wewe kama mchezaji unaonaje?
Ouais, plaisir eza trop. D'abord championnat et baéquipe nyonso to évolue, tobandi championnat malamu, baéquipe to eza na niveau vraiment. Mpona biso eza plaisir, tobeti deux journées, tozwi 6 points. Biso totala plus oyo eza na biso plaisir mpona biso, totala baclub, championnat eza vraiment makasi. Tokoaméliorer lisusu mpo tosala mpena plus oyo tosalaki saison prochaine.
Ni ilikuwa muhimu ya timu kupata pointi 6 ugenini, kitu ambao ilikuwa sio kazi rahisi kutokana na mwanzo ya msimu, na timu zote imejaribu kusajili na kufanya mambo mazuri kwenye timu. Tumeona timu zote imepandisha kidogo level, lakini sisi kama Yanga tuna furaha ya kupata pointi 6 na tutaendelea kwa kila mechi ambayo kitakuja, tutaendelea kucheza na kutafuta pointi 3 kwa kila mechi, hata kama tunajua itakuwa sio kazi rahisi, lakini tutaendelea kupambana na kufurahisha wanayanga.
Taarifa hiyo ya wananchi kwa maana ya Young Africans inatupeleka mapumziko. Usibanduke, endelea kusalia papo hapo ulipo. Asante kwa kuendelea kusalia papo na ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Mimi ni Hassan Ahmed na huu ni Mshikemshike Viwanjani. Timu ya Dodoma Jiji FC imerejea mazoezini mara baada ya mapumziko mafupi yaliyotolewa na kocha mkuu wa timu hiyo Masud Juma Irambo, na George Mbara amezungumza na kocha Masud Juma ambaye amekiri vipigo vya mwanzoni mwa ligi vimewachanganya na kusema vimesababishwa na kukosekana kwa muunganiko wa kikosi chake chenye wachezaji wapya takriban 10.
Matajiri wa Zabibu wameanza msimu kwa kulambishwa shubiri kutokana na kufungwa michezo yao miwili dhidi ya Mbeya City na Tanzania Prisons, hatua inayoibua sababu kutoka kwa kocha Masudi.
Na wakati unasajili huko na watu unasema wana fulani na unafaa target. Nitaanzisha fulani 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 fulani. Sasa wakati wanaanza hawaanzi mazoezi pamoja, mpaka wenye hawajaja, mpaka wenye wako na walikuwa na problem ya kifamili. Unanisikia? Hiyo sana sana hiyo ilitusumbua. Hata wenye wakati tulifanya maandalizi ya kwetu Arusha, mpaka wenye walikuwa hawajaja. Wakati tulifika Dar es Salaam wale walianza nao wakaumia. Tena tunafuatana na wengine na wale ndio wengine wanakuja. Unakutana physically wote 100% hawako sawa.
Licha ya vipigo hivyo, lakini kocha anasema yaliyopita si ndwele, hivyo anasaka mwarobaini wa yaliyopita.
Nitapata wakati wa kuongea na kila mchezaji mmoja mmoja. Nimewacha kwanza wapumzike. Kesho tukianza mazoezi nitaanza kuongea na mchezaji kila mmoja mmoja. Huenda saa nyingine ni personal, siwezi kuwa najua anaambie nini matatizo.
Masudi ya kuacha kukiri ligi ni ngumu, lakini anawaambia mashabiki kujikwaa si kuanguka.
Ligi ngumu, mimi nafikiria anapata bahati wa kutumia makosa ya mwenzake mwanzo ndo anamfunga. Najua mashabiki wengi hawataki kusikia maneno ya kama vile haya, lakini ndo mpira. Mpira kuna wakati unafanya kitu akijakaa sawa, subira kidogo, watuombee na sisi tunajipanga. Nafikiria tutakuwa sawa kwa nguvu za Mungu.
Dodoma Jiji FC watalazimika kurejea uwanja wa Liti kucheza mchezo wao wa tatu wa NBC Premier League dhidi ya wenyeji wao Singida Big Stars, wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza michezo yao miwili katika dimba hilo. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Taasisi ya Future Stars Academy ya Arusha pamoja na Alliance Football Club ya Mwanza zimeingia makubaliano ya kisheria na kampuni ya uwakili inayofahamika kama International Sports Lawyer ya nchini Uingereza ili kuwezesha upatikanaji wa haki na stahiki kwa wanasoka wanaotoka kwenye taasisi hizo. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anakuja na taarifa kamili.
Kwa mara kadhaa kumeshuhudiwa mgogoro wa kimaslahi na kimkataba baina ya wanamichezo na vilabu mbalimbali, na wakati mwingine kukatiza malengo ya baadhi ya wanamichezo kufikia kilele cha mafanikio. Makubaliano kati ya Palmer Sports Lawyer na Future Stars Academy pamoja na Alliance Football Club yanaonekana kujikita katika eneo la usajili kwa vijana wanaotoka kwenye vituo hivyo na kuuzwa katika timu zingine.
Kwa hii nadhani ni muda mwafaka kwa wadau wote kwenye mpira, kwenye grassroots, kwenye klabu na nini, wafahamu haki zao na tupambane wote pamoja, tuungane ili pia na TFF waweze kutupa msaada ili waweze kupata huo mwongozo. Sio sawa watu wanaenda kufanya majaribio, mtu anakaa kule anasema ni mchezaji wake, yeye anaenda kunufaika, wakati wale ambao walioteseka naye hawapati lolote.
Tunapokuta tunazalisha vijana ambao wanakuja kupata nafasi kubwa kama hii, na kuna tupotokea weakness mbalimbali zinatufanya sisi kama academy tuweze kutafuta namna bora ambayo tunaweza tukapata wataalamu sahihi wa kutuwezesha kujua kwamba ni mbinu ipi ambayo tunaweza tukawa tunaitumia kutengeneza vijana katika misingi ambayo imenyoka.
Many people, even the bigger clubs and the more famous professionals, sometimes they do not understand How and when and why you can try to claim money for a player moving abroad. So it's very important for grassroots clubs to be able to appreciate that if a player moves from Future Stars at the age of 16 to a club in Kazakhstan or in Belarus or somewhere like this. So it's important that academies and clubs effectively register their players. When a player signs for the academy or joins the academy, it's important that the academy takes all of the details, makes sure that it corroborates with the passport, and ensures that all of this is registered with the local and the National Football Federation, because then you have a paper trail. Once you have a paper trail, if this player happens to go on and become the next Samatta or the next Msuva or the next Cristiano Ronaldo, then straight away, Future Stars can say, hey, he was with me for 3 years.
Mwanasoka wa kimataifa wa Tanzania Novatus Dismas, ambaye kwa sasa amesaini mkataba wa miaka 3 na klabu ya Zulte Waregem ya Ubelgiji, ni mfano tu wa mazao ya taasisi za Future Stars Academy pamoja na Alliance Sports Club. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Naam, taarifa hiyo ya Ramadhani Mvungi kutoka kule mkoani Arusha inatufikisha mwisho wa Mshikemshike Viwanjani. Wanasema hata giza si shari tupu. Usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake.